Ya Diamond na Zuchu tunaambiwa ni zaidi ya ngamia 21.
Is coming next inshallah.
Hii ni hiyo.
Very soon niambiwa. Na ni jambo zuri, jambo la kheri. Naona wale wenye maneno maneno mabovu wamegonga mwamba. Bi Hadija inshallah anakwenda kupokea naye lililo jema.
Siku 17 mfululizo.
Inatufaa tu vizuri.
Itawezekana kweli hizo?
Inawezekana.
Eh?
Inawezekana. Sherehe ni sherehe unaambiwa. Shughuli ni watu na watu ndio sisi. Wako upande wa mume, tuko upande wa mke. Tutakutana katikati.
Itakuwaje hiyo?
Itakuwa na ndio ishakuwa. Mungu ni mwaminifu. Humpa yule amtakaye kwa wakati autakao. Zuchu zamu yake.
Zuchu mwaka huu ndo anayo mwaka huu pia.
Anayo, mwacheni Zuchu jamani, mwacheni kabisa Zuchu mwenyewe.
Sema kabla ya Ramadhani.
Inshallah. Furaha yake ni furaha yetu.
Isije tu ikapita, tunaambia nini watu lakini?
Kwani watu hao wamekuwa kina nani? Mapolisi watupige na bunduki. Itakuja tu. Hatuna haraka, jambo jema. Huja kwa wema.
Unamuona Diamond mwaka huu zakawa kweli?
Anaweza.
Serious unaona?
Ameshikwa pabaya sana ndugu yangu. Ameshikwa pabaya sana.
Ujumbe mrefu kweli.
Hakuwahi kukutana na mtu kama Zuchu.
Nini ndo nini?
Kashikwa na, yani kashikwa pabaya, alafu yule mfanyabiashara mwenzake kaa ukijua.
Zuchu
Yeye anaingiza hela na Diamond anaingiza hela.
Wote.
Wanakutana katikati.
Acha. Binti sio golikipa.
Ai. Acha tu. Sije nikataja majina ya watu hapa nikaonekana mbaya. Binti kasimama wima.
Kwa nini kumposti bwana siku ile? Siku ya Valentine.
Asi alishapostio naye akajibu kuna tatizo kwani jamani? Ili mumsakame tena bora.
Sasa ujumbe wote Tunawapenda nao.
Aka sikashapostiwa basi haina neno, inatosha. Naye kajibu. Inatosha, japo alichelewa kidogo kujibu. Zuchu ni mfanyabiashara.
Kwa hiyo wamekutana wote.
Hela hela.
Hela ni pesa.
Pesa ni pesa. Ni hata kama harusi yao mimi nadhani siku 17 ndogo.
Ndogo.
Ndogo. Basi 30 hivi.
Ziongezwe.
30 inshallah mwezi mzima. Mavazi tunayo. Wewe Bi Hadija Kopa unamuonaje?
Tayari msha nani? Wa moto.
Kuimba wiki 4 mfululizo kwani anashinda?
Sio shida zake.
Mtu ana show mji mzima kila siku, mikoa yote. Ashindi.
Bajeti zikoje hasa kwa za ndani ndani kabisa kama daktari ambazo uko nazo?
Za ndani ni nazungumza mambo ya B. Mambo ya B.
Mambo ya bi. Pesa ndefu.
Pesa ndefu.
Watu wajipange. Hivi swala la nini limeishia wapi sasa? Maana kama wanaelekea kufunga ndoa itakuwa saba na Juma Lokole mambo yake yameanza kukaa sawa.
Na
Maana tumuone ofisini kule.
Juma anaendelea vizuri wewe. Juma mumuone lakini hela inaingia, kila kitu kiko sawa.
Kweli.
Wewe Juma ni moja kati ya waasisi wa Wasafi. Yaani kaa kwa kutulia, Juma yuko fresh zaidi ya jana na juzi.
Familia yenyewe.
Namba 1.
Niliambiwa kati likizo ya uzazi.
Vyovyote sawa. Lakini mambo kama haya ni mambo ya kawaida kabisa. Na anaendelea vizuri, yuko vizuri. Na kuna siku anazokwenda anaenda zake Wasafi, anachukua. Yaani Juma yuko kama jana na zaidi ya jana, anakula hela yake vizuri. Mwana familia wa Wasafi vizuri, mkataba wake uko vizuri.
Mkataba
Huku tuko naye madaktari wa ICU, DSTV.
Ijumaa pale saa 12 saa 1 fulani hivi.
Kabisa. TV ni DSTV.
Na kweli mnapeleka moto pale.
Lazima.
Mji mnatikisa. Mji wenu.
Na wiki hii kuna safari ya Vingunguti. Wapi? Machinjio ya Tegeta.
Mtakuwepo wote watatu.
Ai, sio, yani usiofu.
Watu wasubirie tu.
Yani tunaingia na kichwa kwa machinjio ya Tegeta.
Tumalize la mwisho hili. Sasa hivi kuna before hii harusi ya Hamisa na Aziz Ki, kuna watu ambao walikuwa wanadai kwamba mama mtu bana alikuwa na mimba ndio maana imeharakishwa kiasi kile.
Imesemekana, imesemwa, na wacha tuone, hakuna jambo lisilojificha kama ujauzito. Na jambo la ndoa mwenzie ujauzito. Kama imechelewa kuja, kama imekuja, yote hiyo Mungu amfanyie wepesi, lakini inasemekana.
Anko anakuja.
Amin inshallah.
Au atakuwa ni anti.
Vyovyote.
Lakini ni sahihi Hamisa sasa hivi kuongeza mtoto mwingine.
Sahihi kabisa, sikaolewa. Wako kwenye uhusiano mzuri kabisa.
Na aliwahi kusema anataka watoto watatu zaidi ya watano wangapi huko?
Azae tu kwa kweli, kwanza yeye mwenyewe kazaliwa peke yake, jamani, mwacheni azae. Na mama yake yuko anasema kabisa yuko tayari kumlea, kulea watoto wake.
Sasa hivi kuna before hii harusi ya Hamisa na Aziz Ki, kuna watu ambao walikuwa wanadai kwamba mama mtu bana alikuwa na mimba ndio maana imeharakishwa kiasi kile.
Imesemekana, imesemwa, na wacha tuone, hakuna jambo lisilojificha kama ujauzito. Na jambo la ndoa mwenzie ujauzito. Kama imechelewa kuja, kama imekuja, yote hiyo Mungu amfanyie wepesi, lakini inasemekana.
Anko anakuja
Amin, inshallah.
au atakuwa ni anti.
Vyovyote.
Lakini ni sahihi Hamisa sasa hivi kuongeza mtoto mwingine.
Sahihi kabisa, sikaolewa. Wako kwenye uhusiano mzuri kabisa.
Na aliwahi kusema anataka watoto watatu zaidi ya watano wangapi huko?
Azae tu kwa kweli, kwanza yeye mwenyewe kazaliwa peke yake, jamani, mwacheni azae. Na mama yake yuko anasema kabisa yuko tayari kumlea, kulea watoto wake. Why not? Mwacheni azae.
Hali ya Vi iko vipi sasa?
Ya nani?
Vi
Hajambo. Anarusha vijembe tu mwenyewe TikTok, ila mpole mwenyewe, wala hana neno.
kasamehe
Vile anawasiliana na kina mama Sanataki, kwani madogo kawashika pabaya kina mama Sana.
kawashika Au ndio sababu ya barua za mtandaoni zile?
Si hapana, hana tabia mbaya hivyo vile.
Hajaniambia lolote.
Ila tu ndo Azizi alikuwa anataka mtoto apakizwe kwenye Uber au Bolt apelekwe alipo. Akimwambia aje na dada, yeye anakataa, sio na dada. Sasa vile akaa anakataa, sema haiwezekani mtoto apakizwe na kwenye Bolt, dereva hajulikani. Jamani, kama mzigo basi kizaazaa kilikuwa hapo. Lakini maneno yanayosema kwamba nani Hamisa anakataza Azizi asimlee mtoto wa Vanessa sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli. Azizi Hamisa analielewa vizuri sana vi.
Hakuna ugomvi ambao unaozungumza kama kuna tofauti labda kati yao.
Hakuna kabisa, hakuna kabisa. Na Azizi anajua majukumu yake kabisa.
Vizuri tu.
Mpaka mtu anakuambia mlete mtoto, ila sasa Azizi angeomba mtoto aletwe hata na msaidizi wa kazi. Yeye anataka
Utaweza kweli, maana changamoto basi zianza mapema sana hizi kati yao.
tuwaombee.
Tuombe.
Naomba niwashukuru sana jamani.
Sisi tunashukuru sana wakati wako.
Karibuni sana.
Asante sana.
Haya.
Bongo Trendy TV.